Kufa huko, bora tumekuja nchi yetu ya usalama.
Jina nani vile?
Hatutaki. Mimi naitwa Abdul Hija.
Abdul, ulienda mwaka gani kule?
2006.
2006 mpaka 2026, miaka.
Ndio maana nimechanganyikiwa, sina kitu, maisha mabovu.
Unasema kwamba kule hawataki.
Hatutakiwi, yani nchi yote wamefolena yote hatakiwi. South Africa.
Mwanangu, umetokea hapa Tanzania, ni unatokea sehemu gani?
Mbagala za Kiembe.
Mbagala za Kiembe na kutoka 2006, familia una taarifa nao, mawasiliano?
Namba ya simu sina hata moja. Ndio maana
Na saizi unarudi nyumba utaikumbuka?
sijui kama nitaikumbuka. Inabidi niende kwa address.
Vipi, hujaacha familia huko?
Familia sijaacha. Familia sijaacha.
Sasa hivi umerudi Tanzania, kule kwanza michongo gani ambayo ulikuwa unapiga na umerudi Bongo, plani yako kufanya michongo gani?
Business man yote napiga tu Bongo. Biashara yote nafanya Bongo.
Na kule Saudi ulikuwa unapiga shughuli gani ulikuwa unafanya?
Shughuli nyingi tu zipo za kufanya kazi. Za kwa China, kwa dosi, kwa wazungu.
Na kama unakumbuka ulienda kwa njia gani? Ulienda kwa njia halali ama
Mimi naenda kwa njia ya kubinjuka, sijaenda kwa njia halali.
uliondoka na usafiri gani?
Gari.
Na sasa umerejea katika ardhi ya Tanzania, kuna mipango yoyote unafikiria kuifanya?
Yeah, nitafute kazi yote Kinyerere. Kazi yote ikitokea nitapiga poa.
Unajutia muda wako kuwepo South Africa?
Najutia for nothing. Maisha hakuna.
Kweli? Kijana ambaye anataka kwenda kule unamwambia nini?
Kwa sasa hivi asiende, sio poa. Mimi mwenyewe nimechoka. Sio poa.
Sio yani maisha kweli sio kweli.
Yaani kwa sasa hivi sio poa, sio kweli. Yaani bora kaishi hapa hapa Tanzania.
Na Saudi ulikuwa maeneo gani?
Debeni. Yo Debeni ndo hatari kabisa, hatari kabisa Debeni.
Ulishajaribu kuomba mara kadhaa uweze kurudi nchini lakini ukashindwa. Ilikuwaje?
Ama nilikuwa sitaki kurudi, sema kwa safari nimeona bwana nirudi mwenyewe, nimejionea jinsi ilivyo. Yeah.
Miaka 25 zaidi haupo nchini na sasa hivi unarudi Mbagala, hujui utakachokutana nacho.
Siwajui ndugu zangu wenyewe nimewasahau.
Ukitoka hapa mwanangu unaenda wapi sasa?
Yaani ndio hivyo, inabidi nianze kuuliza wanangu wa faida hapa niondoke.
Bwana, karibu sana nchini.
Ah, usikonde mzee.
Umeacha familia Saudi?
Ah, sasa sijaacha familia.
Hapa ulivyotoka uko wapi?
Ah, sijaacha.
Bwana, kubali.